Baada ya Rayvanny kumtupia shutuma nzito Harmonize kwamba amemtaka binti yake na Kajala ambaye ni Paula, licha kwamba ana uhusiano na Kajala na vitu kama hivyo, na pengine hiyo ndo sababu ya kuachana na Kajala, yani Kajala na Harmonize kuachana. Miongoni mwa vitu ambavyo amesema pia katika hiyo post ni kwamba alikuwa anamtumia picha ambazo sio zenye maadili, picha za utupu, kitu kama hicho Paula. Sasa ameonesha conversation hapa kwa kuweka screenshot ya conversation kati ya hii inaonekana ni conversation kati ya Harmonize pamoja na Paula, ambapo huyu hapa sasa ni Harmonize anasema, ila najua kuna watu unaongea nao, but it's okay, kila mtu na mtu wake, na sitosita kukupatia chochote utakachohitaji, kwa sababu I told myself I'm gonna be there for you. Siwezi ulazimisha moyo wako, labda hujawahi nipenda, nitajuaje? Akaweka kauliza swali. Alafu Paula anajibu hapa, tuongea ukirudi, I promise. Nikirudi utakuwa moshi. Harmonize anasema hivyo. Anajibiwa narudi next week. Harmonize anaendelea, kinachoniumiza ni kwamba kila nikikuangalia naona kabisa mapenzi na mimi huna tena, sio kama zamani. Kuwa na mom sio tatizo endapo wote tutatunza siri and help support love each other, lakini mwenzangu haupo kabisa licha ya mimi kujitahidi. Okay, conversation nyingine kule juu maneno yamefifia kidogo, lakini hapa Paula ni kama anasema how is it gonna be cause you know my situation, kama ana wasiwasi kitu kama hicho. It's gonna be private, I promise, so niamini. Harmonize anamhakikishia kwamba itakuwa faragha, kwamba anamwahidi itakuwa hivyo. Kuna nyingine ameiweka hapa ambayo hii sitaisoma, kama unataka kuisoma nenda kaiangalie katika page ya Rayvanny ambako ameweka hii kutokana na masuala ya maadili. Hii sitaisoma, lakini anazungumzia kitu kutokana na kitu alichomtumia katika hiyo conversation. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekishare Rayvanny, na hii ni ishara kabisa kwamba Rayvanny yuko serious sana katika hiki, na ukiangalia comments nyingi hapa naona watu wanasema kimeumana, kwa sababu well alichokiandika ama alichokiweka hiki ni very very serious. Comments nyingi sana za watu ambao wanashangaa kwa hiki ambacho so far kimeandikwa. Na ile post ya kwanza ndani ya kipindi cha saa moja tayari kuna comments zaidi ya 14,000. Unaona, kwa hiyo ni story kubwa sana huko Instagram, sasa katika page ya Rayvanny. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.